Wazazi wanakuwa watumwa wa milango ya watoto wao, anakwenda kumwamsha, si kwamba akafanye ibada au amchukue aende naye msikitini. Anakasirika mzazi, kwa nini huamki mapema kujiandaa kwenda school? Na wewe ambaye unapitiwa na school bus utanisababishia shoti, mimi nalipa ada ya school bus alafu ipite ikuache. Angalieni nafasi ya wazazi. Wakati Nabii Ibrahim anafika mahala katika kuyaganga haya, anasema rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua.
Wa min msaleni Mtume Muhammad.
Nabii Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu, rabbi ja'alni muqima sala, Mungu nijalie mimi kuwa ni mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyyati, na kizazi changu.
Allahu akbar.
Luqman mtoto wake katika usia anaompa, kamwita mtoto wake, usia anaompa anamwambiaje? Ya bunayya aqimis sala, ewe mtoto wangu simamisha sala. Katika sehemu ambayo wazazi baadhi yetu wengi tunafeli, baba hana muda wa kuplay pati yake, wa kucheza nafasi yake kama mzazi ndani ya nyumba. Anatoka alfajiri anarudi lala salama, hana muda wa kumjua mtoto kaishi vipi, yuko vipi. Lakini si hivyo, mama na yeye pia anashughulikwa na SACCOS, anashughulishwa na vikoba, anashughulishwa na madeni, atalipa vipi, hana muda wa kumsimamia mtoto malezi yake. Kwa ilivyo, baba anamtegemea mfanyakazi wa ndani, mama anamtegemea mfanyakazi wa ndani. Yule amekuja pale kuchuma, hakuja kulea. Jukumu la kulea ni la baba na la mama. Birru auladakum tabirrukum, wafanyieni wema watoto wenu nao watakuja kuwafanyia wema. Hakuna wema mkubwa kama mtoto kumfundisha akhlaq, kumfundisha maadili katika ule utoto wake. Waislamu, dini yetu ni dini ambayo inamtaka mtoto aanze kusomeshwa akiwa leba leba, ameporomoka katika tumbo la mama yake. Mtume anakutaka msomeshe huyo mtoto. Mtume anasema utlubul ilma min almahdi ila lahdi, tafuta elimu ukiwa mbelekoni mpaka unaingia mwanandani. Dini yetu ya Uislamu ndiyo dini ambayo inamtaka mtoto akifika umri wa miaka 7 aanze kufanya connection na Mwenyezi Mungu direct, sio indirect. Miaka 7, mtoto akifikisha umri wa miaka 7 anatakiwa akafanye maongezi na Mungu moja kwa moja, kitu ambacho hakipatikani katika ulimwengu huu tuliokuwa nao leo. Ukisikia mtoto wa miaka 7 ana appointment ya kukutana na mtukufu rais, basi huyo mtoto ana kipawa maalumu, ana kipaji maalumu, kama mtoto yule wa Magufuli aliyehifadhi majina ya viongozi mpaka Mheshimiwa Rais akatamani mleteni Ikulu nimuone. Lakini dini ya Uislamu kwa vile inataka mtoto aanze kufundishwa akiwa leba leba leba, hajarudi nyumbani, anapewa adhana. Ile adhana ni elimu. Akishafikisha umri wa miaka 7, Mtume anasema murru auladakum bisalati wa hum abnau sab'i, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Na unapokuja kuswali, maana yake unazungumza na Mwenyezi Mungu live. Kwa hiyo katika dini yetu ya Uislamu inamzingatia mtoto wa miaka 7 ni mtoto ambaye tayari ameshakamilika, ameshapewa elimu. Huku katika upande wa kidunia, mtoto wa darasa la kwanza anatakiwa awe na umri wa miaka mingapi? 7. Akaanze darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 7. Mtume anatutaka mtoto wa miaka 7 aende kuongea na Mungu shida zake, asipitie kwa baba wala kwa mama, akamueleze Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, sallu ala Muhammad. Kwa hiyo wazazi, turudi katika misingi yetu. Baba, shika nafasi yako ya ubaba ndani ya nyumba. Mama, shika nafasi yako ya umama ndani ya nyumba.
Takbir.
Leo tunafika mahala walimu kule shuleni na kwenye madrasa wanatengeneza mada ambazo hazipo kabisa. Inafika mahala kule skuli hivi sasa Walimu wanaanza kuwapa nasiha watoto, enyi watoto, mnapokuja shuleni ukiitwa na mtu fulani usiende, ukitumwa kitu fulani njoo kuchukua usiende. Yani wanaanza kupewa tahadhari, tahadhari, tahadhari. Na kwenye madrasa nako ndio hivyo hivyo, unapokuja madrasa ukikutana na huyu usiende, ukiona kiashiria hiki. Yani hii yote ni kwa sababu ya nini? Wazazi tumeacha kucheza nafasi zetu. Hili tukiliendeleza, basi huu ulimwengu usiomtambua Mungu utahakikisha kwamba majumba yote yamekuwa yameharibika. Kwa ilivyo, wazazi tushike nafasi zetu katika kusimamia malezi na maadili ya watoto wetu.